Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, komenti zako ni muhimu, komenti zako kiukweli tunazihitaji. Naam, kama unavyojua siku ya leo ndo siku ambayo kiukweli wanasema mwiko unaweza kuvunjwa, aidha aliyezoea kutobolewa akaendelea kutobolewa, kama mheshimiwa wetu alivyowahi kusema kwamba tundu limepata mtoboaji. Yani kiukweli hapo hatuongelee mengine, tunaongelea baada ya Simba kuvunja mwiko, baada ya Simba kufungwa na Kagera takriban misimu miwili mfululizo. Leo hii Simba inakabiliana na Kagera Sugar wale wale ili kuweza kuangalia kujaribu bahati yao, lakini rekodi ya Kagera kama unavyoijua ni kwamba leo Kagera Sugar mpaka wanavyoingia wameshinda takriban mechi tatu zote mfululizo na wako kileleni katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba na wao wameshinda mechi mbili, lakini yote kwa yote ni kwamba mambo yataonekana, na ndo vile vile tena timu ya wananchi na yenyewe inaenda kujaribu bahati yake, na wanasema watapindua meza kule Ndola, Zambia. Sisi kazi yetu ni kukuletea habari na kuangalia nini kinachoendelea. Naam, kama unavyojua Vumbua TV tuko mkoani Kagera, uwanja wa Kaitaba, kuhakikisha kabisa kwamba tunakuripotia vizuri nini kinachoendelea kati ya mtanange huu wa Simba versus Kagera Sugar, ambao kiukweli wenyeji Kagera Sugar wakiongozwa na mkuu wao wa mkoa wanaonesha kabisa hawako tayari kuziachia pointi kwa Simba na wanasema wataendeleza rekodi ya kuifunga Simba. Naam, Vumbua TV ilipata exclusive kidogo secret, ilipata uwezo wa kuhojiana na wachezaji mmoja mmoja secretly, na kiukweli tulibahatika kuongea na mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji pendwa wa Tanzania, mafundi wa kuchezea mpira, yani tunazungumzia viungo washambuliaji ambao hawajawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, ambao kiukweli hata usajili wao ulileta gumzo, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli kila timu inang'ang'ania wao upande wao. Hapa tuongelee mwingine, tunaongelea Ibrahim Ajibu Migomba. Anasema Ibrahim Ajibu Migomba kama unavyojua ni miongoni mwa mafundi ambao kiukweli akikaa na mpira kila mtu anatikisika na nyavu zinamuogopa sana, lakini cha kushangaza ni kwamba kocha wa Simba Patrick Aussems ameweza kuto kumwamini pamoja na kwamba ndiye miongoni mwa wachezaji walikuwa gumzo katika usajili wa kutoka Yanga kwenda Simba, na amezidi kuwaamini wa Brazil ambao hata washabiki wa Simba wanasema hata kupiga pasi moja mbili hawawezi, lakini wanashangaa kwa nini Ibrahim Ajibu Migomba anapigwa benchi. Ajibu Migomba alivyoongea na Vumbua TV, tulivyomuuliza anajisikiaje kuhama kwa mbwembwe kutoka Yanga kwenda Simba, jibu alilotoa ni kwamba amewaomba radhi sana wa mashabiki wa Yanga na wapenzi wote na benchi lote la ufundi la timu ya Yanga na pia uongozi mzima wa timu ya Yanga kwamba ni ujana tu ulikuwa unamsumbua, lakini anajutia kwa nini alihama kutoka Yanga kwenda Simba, kwani anasema yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatamani kucheza mpira, hawajaja ili kukalishwa benchi, lakini kama Yanga hawataendelea kumwamini ataendelea kupambana kama ambavyo anajijua kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vya kutosha na vipaji vya hali ya juu, na amesema hatishiki yeye kukaa benchi, lakini anajutia sana kwa nini anapigwa benchi, ila ipo siku anaamini kipaji chake kitaonekana na watu watatambua kwamba yeye ndiye Ibrahim Ajibu Migomba, na anasema kabisa kwamba kiwango chake kila siku anaona kinazidi kupanda na kiwango chake anaona kabisa kinazidi kuwa katika platinum ya kutosha. Huyo ndiyo Ibrahim Ajibu.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.